Let them deal with them as we do.
Naam, haya, karibu tena mtazamaji, mambo yamechemka hapa. Tunajadili hali ya taifa, mustakabali wa taifa na maandamano ambayo yameshuhudiwa nchini hii leo, tukijaribu kutathmini hasa suluhu itakuwa gani katika saa zima hili ya kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 1. Tunataka sasa tujadili suluhu itakuwa gani, nini ambacho rais anastahili kukifanya tofauti, kwa sababu tulipokuwa tukiingia madukani, Fred hapa amesema hatutaki structures za kisiasa. Tunakumbuka mara ya kwanza kulikuwa na pendekezo la kukutana na Gen Zs, watume wawakilishi wao wawili na kadhalika, ikashindikana pale mtandao wa X, alafu kisha tukaelezwa na rais kwamba walipokuwa kwenye mkutano na kinara wa Azimio Raila Odinga kutakuwa na mazungumzo kidogo. Raila Odinga akaonekana amebadili nia, amesema nimesikia sauti ya Gen Z.
People power, people power.
Kwa hivyo sasa itakuwaje? Muthiora, ulikuwa ukizungumza kisha nitaenda kwake wakili.
Naam.
Tunataka iwe hivi kwamba afisa yeyote wa serikali awajibike kulingana na TORs. Umesema tusiyaseme yale ambayo hatuwezi tukathibitisha, na nianze na bei ya mafuta ilivyobadilika juzi.
Naam.
Sheria inadai kwamba au utaratibu uliopo ni kwamba kabla wabadilishe ile road maintenance levy huwa inafaa gazette notice ifanywe. Sasa juzi wamesema wamefanya stakeholder engagement, ile public participation, na wananchi wakasema hatutaki mpandishe road maintenance levy. Waziri aliyefutwa kazi alikuja akatuambia hivyo, na kwamba watatafuta njia zingine za kutafuta fedha ambazo wanahitaji.
Badala
Kilichofanyika ni kwamba siku moja baada ya yeye kutuambia hivyo, alienda akapeana notice kwa Kenya Gazette, ilikuwa tarehe 10 Julai, kwamba ongezea hawa washenzi shilingi 8, shilingi 7 kwa road maintenance levy. Ikatoka shilingi 18 hadi shilingi 25. Baada ya kutuahidi, Rais ameongelea hili jambo jana jana tu kwamba hii levy wataangalia, hadithi ambazo si za kweli.
haziingiani.
Manake ukweli ni kwamba bei ya mafuta kimataifa imeshuka, inapaswa mwananchi wa kawaida awe na afueni, lakini wao kutokana na tamaa ya kuwa na fedha za kutosha kuendeleza kuwa na haya maisha ya kifahari, wanazidi kumkandamiza mwananchi.
Fahari,
Sasa kuna uongo ulifanyika hivi kwamba notisi ambayo wanasema ilitengenezwa tarehe 10, taifa zima limeiona tarehe 15. Mbona walificha ikiwa kweli walikuwa wanataka kuwafanyia Wakenya haki?
haki
Wametuambia kwamba wamesikiza Wakenya, wamesema hatutaki mtuongezee kodi, wakasema tumesikia. Lakini kutokana na hii road maintenance levy, wakati walikuwa na nafasi ya kuwapa Wakenya afueni, wao wamefanya nini?
wameiongeza,
Wameongeza. Kwa hiyo msiwalaumu Wakenya wakifanya maandamano, manake wanaona hiyo ndo njia pekee hii serikali inasikiza.
itasikiza
Jana walikuja wakatuambia wamefanya uchunguzi kuhusu ile miili ambayo ilikuwa imepatikana. Kilichosababisha hiyo kazi ifanywe kwa kasi ilivyofanywa ni kwa sababu umma walishinikiza, waliweka shinikizo, wakaona ili maandamano ya kesho yasinoge, acha tuwaambie ili swala tumeshughulikia.
ni umma.
Kwa ndo tupate tunachokipigania, lazima tusisite kuonyesha kwamba tutafanya maandamano, tuta engage na dola zote kwa ile njia sisi tunaelewa.
Na wakili, kwamba maandamano ndio lugha pekee yake ambayo serikali inaelewa na ndio lugha ambayo serikali itasikia kilio cha wananchi na kutimiza. Na ninapoangalia mtandaoni sasa hivi kuna 1.61 million posts ambazo zinasema Ruto must go, kwamba Wakenya ni kana kwamba ile imani ameipoteza, imani ya Wakenya, na ndio sababu wanahisi kwamba kwa sababu hautasikiza basi ondoka mamlakani, hatukutaki.
Asante. Subeida, unajua ulimwengu kote serikali ikifanyiwa maandamano inamaanisha ya kwamba watu hawana imani na hiyo serikali. Hiyo nayo ni ukweli.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Na ikiendelea zaidi kwa nchi zote ambazo ni za demokrasia, huyo rais lazima atashuka. Hiyo ndiyo namna ya demokrasia.
Wale ambaye watashikilia zaidi ya hapo, wananchi wakikataa, ndio unaona nchi inaenda hii mataifa ingine ambayo imefanya nini, imeanguka. President huyu wetu akikataa ya kwamba sitoki kiti ng'o, na wananchi wakizidi, sasa tutaleta mchafuko zaidi. Ndio unaona nchi zingine ziko na rebels ambao wanaenda wanajificha mahali fulani, saa zingine wanaungwa mkono na hiyo serikali yenye iko kwenye kiti, ndio inaleta mchafuko wa kisiri, wanaita ni rebels. Ukiangalia nchi zetu kama Democratic Republic of the Congo, ukiangalia Rwanda ilikuwa pale, Burundi imekuwa hapo, ukiangalia South Sudan imekuwa na hizo, Sierra Leone ilikuwa, ingawa ilifaulu ikachukua mwelekeo mwingine, rais mwingine akakuja. Na ndio unaona saa zingine majeshi ya nchi inaingililia kati kusema sasa kama ni hivi ndio tusiende kwa mchafuko, hii kitu tutasimamia mpaka mchaguane vizuri tena. Lakini ukiangalia Wakenya, Zubeida, Wakenya ambaye wanataka kwenda hiyo njia ya mchafuko sio wengi kama vile wale ambao hawataki kwenda huo mchafuko. Ndio tunasema ni process gani mutatumia kama vijana kuhakikisha ya kwamba Ruto must go. Kama mnasema unasema 1.6 million wanasema Ruto must go, mtatumia mbinu gani? Mbinu ambayo inaeleweka kwa sheria zetu. Number one ni kuweka pressure vile wameweka pressure saa hii. Kisha baada ya hapo sasa ni kuweka break ya 1 month, 2 month, ndio tuone hii mambo yote tumesema, je, imekuwa? Kwa sababu iwezi kuwa kwa wiki moja ama kwa siku moja. Corruption, uongozi mbaya, kuchagua watu ya tribe moja yenu, kufanya hivi, hii mambo yote itawezekana. Mtajipata by the way hivi karibuni tukianza kuchaguana tena hawa maminista, utaona itaenda mwelekeo wa mapati. Utaona Azimio itatoa pendekezo. Sijui kama Gen Z imetoa mapendekezo ya kwamba wale mawaziri yenu kama ni wanne mutangaze saa hii, ijulikane huyu ndio atatu. Msiseme, msiambie president tunataka uchague clean cabinet. Clean cabinet hiyo ni kizungu, hiyo ni verb tu, ni mazungumzo, ni maneno tu. Lazima mseme ule ambaye tunataka utuchagulie anaitwa XYZ. Ndio asipofanya hivyo tuseme sasa amekiuka ile matakwa ya vijana.
Wakili, hapo hapo tu. Sisi I think tunakubaliana na matamshi yako. Na sisi kama Gen Z we don't want to kupelekwa katika zile maside show because tuko na a focus. Focus ambayo tuko nayo ni kwamba kitu ya kwanza ambayo tumeelewana, umma haina imani na rais. Na tumegundua kwamba huyu rais tukimwachilia afikirie kivyake, hatafikiria. Na akifikiria atatugandamiza. Kwa hivyo sisi tumeelewana kama umma, kama vijana, ni kuendelea kuweka pressure. Kwa mfano, tuko na katiba. Rais huyu alikuwa anataka kuweka makasi, ilibidi watu waende kotini ndiye asimamishwe, lakini anajua katiba ilikuwa imekataa. So huyu si ati haelewi, yuaelewa, lakini ana kiburi ingine yake. Kwa mfano, kuna watu ambao rais alikuwa amependekeza wapewe kazi kama mawaziri na Wakenya walalamika, tunawajua. Lakini rais alitumia nguvu zake na aka infiltrate parliament, akaweka pressure huko na wakawapitisha wengine, hata tunaelewa. Kwa hivyo huyu rais si ati haelewi, lakini tumegundua kwamba ni lazima yeye awekwe power, awekwe pressure. Kwa mfano, kama rais ako na imani na vijana na anataka vijana pia wawe na imani na yeye, apunguze mshahara ya watu wakubwa by 50%.
Lakini sheria inakubali mtu yeyote kupunguziwa mshahara.
Hawezi, rais hawezi, hiyo tunaelewa.
Hali halisi si yeye
Sheria yenyewe inakubali.
kwa mfano, yeye alikuwa anatuambia mkaze kamba ya taxation ili kazi iendelee.
Hiyo haelewi sheria.
Tunamwambia sasa umetukaza kamba sana ya taxes, kwa nini usipunguze yako? Kushow nia.
Lakini alitangaza kwamba fedha zinazotengewa afisi yake zimepunguzwa, afisi zile za mkewe na kadhalika.
Mshahara yake vipi? Kama kweli kuna unajua, for
Lakini
Mshahara
example,
sijui wakili labda anaweza kutueleza
Zubeida,
it is possible if
sheria inavyosema kuhusu kupunguza mshahara, inawezekana?
in the interest of the people you can.
Hapana.
If kweli uko na imani na watu na kwamba watu wako kwa shida, unaweza sema mimi I can forgo my salary or mimi naweza punguza.
Kwa ufupi wakili, ndio turudi kwa Maka, anataka kuchangia.
Sasa kwa ufupi, unajua kwa nchi yetu kuna kitu nimekuwa nikitaja inaitwa intellectual manipulation. Yaani unatumia position yako, unatumia sheria kwa njia ya spesheli ya kuhakikisha kwamba wale ambao wako kwa kiti wanafaulu na kubahatika.
Yes. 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 Yes.
Unatumia hiyo hiyo hekima.
Yes. Yes.
Unajua wale watu ambao wako kwa serikali, kusema kweli, wale watu wako treasury, sio vijana hivi hivi, sio wafanyikazi hivi hivi, ni watu wameenda Alliance, wakaenda Harvard, wengine wakaenda University of Nairobi, si watu wamechukuliwa hapa hapa kwa barabara.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo wanatumia saa zingine kitu tunaita intellectual manipulation, yani wanatunga sheria, lakini hii sheria inawachwa tu, mtu akitaka kuikunja namna hii anaikunja, akitaka kuikunja hivi anaikunja, lakini manufaa wale ambayo wanafaulu kwa kufanya hii bahati, wale ambayo wanapata ni wale watu wa vyeo kubwa.
Yes. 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 The few.
Ndio mwanzo unaona wananchi wanasema, oh, mumetuenjoy muda mrefu ukitumia sheria. Sasa tafadhali wacha kusema tuunde task force, tafadhali wacha kusema eti tuunde sheria ingine ndio tupatane na vijana. Sasa vijana wanasema,
These are the issues.
sisi tunasema kwa vile mlitumia sheria, oh, Salaries Commission juzi imependekeza ati wabunge waongezwe tena sijui from 730 iende 750. Sasa wameona, by the way, wameona, oh, kumbe nyinyi tukisema tumia sheria mnasema mali isivunje ya wananchi, lakini mna hakika wananchi wangewacha watembee Kenyatta Avenue peke yao, polisi kama wanaangalia tu namna hii kwa mbali, wakihakikisha ya kwamba mali ya watu haiguzwi, hawangeguza.
Yes.
Sasa mnatumia intellectual manipulation, na hiyo imekuwa kwa muda mrefu kwa nchi yetu.
Yes. Yes. Correct.
Kwa hivyo hawa vijana wakasema hapana, kama mnafanya hivi tukiona ni kama vile kotini. Kotini inafaa ukimaliza kesi yako judgment isomwe, si ndio? Lakini intellectual manipulation inafanya kazi namna hii kotini. Mtu kesi itaisha leo, lakini utaambiwa judgment utasomewa kesho. Judgment kesho ikifika, wakiona wewe huko kotini tena itasongeshwa siku ingine. Tena kutoka hapo tena itaenda siku ingine. Siku ile wewe umekuwa mgonjwa ukaenda hospitali, judgment imesomwa na iko kinyume ya vile unataka. Kwa hivyo intellectual manipulation imetumiwa sana na wasomi wa nchi yetu. Hatukui wazi na tukue honest.
Yes.
Na hawa vijana wanasema tungekuwa wazi na tukue honest, ukweli ni kwamba kila mwananchi atapata chakula, kila mwananchi atapata maji na hakuna mtu atalalamika.
Yes. Correct. Yes. Yes.
Utaona mtu mmoja anatoa 20 million Uasin Gishu, utaona mtu mmoja anaenda France na girlfriend watatu.
Kwa harambee.
Kwa hivyo hawa wamejua kile wanataka.
No.
Kwa kusema kweli, hapo nakubaliana na wao, badala ya kusema tukae chini tuongee ndio tuone nani ule ako na tumbo ni kubwa kidogo tunamsaidia namna gani. Hawa vijana wanasema kata
Tufuate sheria tu.
tumsalimie salimie,
mshahara, kata
Lakini
tumsalimie salimie mpaka apunguze kitambi.
tax.
inawezekana kwamba aweze kupunguza mshahara.
No, sasa ndio nimeambia asante Zubeida, ndio nimeambia vijana, ukishatoa mapendekezo yako wapatie muda, kwa sababu lazima hii pendekezo lifike kwa Salaries Commission, lazima hili pendekezo lifike kwa Parliament.
Yes. Correct. Yes. Yes. Yes.
Sasa Parliament kama ni wajeuri, ndio inafaa sasa mkae macho kwa mwezi 2
Yes. Yes. Yes.
Mwende mwasalimie, mwende mkaenda kuwasalimia.
muone vile wataongea. Kwa hivyo tunahitaji
That is why
Ishmael, ona
huo muda.
ndio maana tunawapatia pendekezo zetu.
hata alijibu tu. Rais Ruto alihitaji muda kiasi gani kukiuka amri aliyoitoa mwenyewe kwamba tusifanye harambee sisi kama maafisa wa serikali?
Kwa mfano.
Alichukua muda gani?
No, ni kweli hapo nakubali.
Yes. Yes.
Hakutaka siku
Sasa
Yes.
ama hata mbili.
Haya, jambo jingine alisema kwamba hataweka sahihi kwa ile Finance Bill 2024
Yes. Yes.
hakuweka.
Yes.
na hakuweka, lakini kumbuka kwamba alikuwa tayari ameweka sahihi kwa Appropriations Bill.
Alichukua muda gani? Very short. Yes. Yes.
Amechukua hatua gani kurecall ile Appropriations Bill mpaka sasa?
Appropriations bill.
Niambie. Haya ndo maswali tunauliza.
Hiyo ni mzuri. Hapana, hii unajua Muthaura umeuliza, unajua nimeongelelea jambo la intellectual manipulation, na hiyo ni example moja ya intellectual manipulation. What I mean, sasa hiyo si ni straightforward, lakini mambo ya kukata Parastatal kwa mfano zitoke kutoka sijui ziko 190 sijui what zifike 47, ametaja na kinywa chake.
Naam.
Lakini haiwezi kufanyika siku ifuatayo kwa sababu kuna sheria imecreate parastatal, ni act of parliament. Lazima hii sheria irudishwe mara moja bunge ikifungua, alafu waseme tumekubaliana na presidential directive, ile presidential order iseme sasa tumekubali hii tunatoa, hii tunatoa, hii tunatoa.
Lazima iende bunge.
Haiwezi kukamilika siku ifuatayo. Kuna mambo ingine,
That's why we need the goodwill. That's why we need the goodwill.
kuna mambo ingine ndugu ambayo itafanywa leo na kesho.
Yes. Yes.
Kuna mambo ingine kusema kweli ambayo inataka kama mwezi moja ama
Yes.
Naam.
mwezi mbili.
Wacha nimsikize Mark kidogo kabla utaje.
Hebu acha niseme hivi, wacha kwanza ni correct ndugu yangu hapa.
Naam.
Amesema umma na wananchi hawana confidence na Ruto.
Ni ukweli ama ni uongo?
Mimi niko na confidence na Ruto. Kwa hivyo wewe ukiwa unazungumza, unazungumza kwa niaba wale ambao wewe unawakilisha hapa. Sio kila Mkenya, sio Wakenya. Umeona Wakenya wote wazazi wako kwako barabara? Hawako. Umeona?
Niko kwa niaba yao. Kwa niaba ya wazazi wangu.
Utuonyeshe cheti ambao walikudelegate waseme ende utuwakilishe.
Lazima iwe ni cheti.
Wewe umesema kwa niaba yao.
Oh my God.
Sasa ndo nataka kukueleza.
Huyu anafaa asalimiwe. Walai, huyu anafaa asalimiwe.
Sikiza. Zubeida, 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 mweleze huyu amezungumza yake.
Sababu hawa ndio stooges.
Wacha mimi niseme kwa niaba yangu.
Lakini usitupoteze kama sisi kama vijana.
Mimi sipotezi, niko na vijana na mimi pia siongei kwa niaba ya wazazi wako, na wewe pia huongei kwa niaba yangu.
Na uongei kwa niaba ya wazazi wangu. Tafadhali. Na mbona hukubali?
Vile nasema ni hivi, yeye amesema kwamba umma yote imepoteza confidence.
Asilimia kubwa ya umma imepoteza.
Ni hamna shida, hamna shida, lakini ukweli ni kwamba kuna wale bado ambao wana confidence na vision.
Beneficiaries of the rotten system, beneficiaries of the rotten system na sympathizers wa serikali mbovu ya William Ruto ndio wanampigia makofi.
Mimi sio public. Mimi sikiza
Wale sympathizers na wale ambao wana benefit katika utawala na uongozi mbaya.
Zubeida, we need to hear each other.
Kidogo wacha tumsikize.
Zubeida, aniache mimi nizungumze.
Naam.
Yeye kwanza yuko hapa anawakilisha civil society. Unaona?
What is wrong with that?
Ni sawa, hamna shida. Mimi niko na confidence na William Ruto. You cannot begrudge me for having confidence in William Ruto.
Thank you. There's no problem with that.
Mimi niko na najua kuna maono kwa taifa hili, mambo yamefanyika ambayo hajaenda jinsi ambavyo inavyopaswa, na yeye vile vijana wamepeana matakwa yao na masharti, rais amesema nitajaribu. Na vile wakili amesema kwamba sisi we are not a banana republic, we are a constitutional democracy.
You believe so?
Kwa hivyo mambo ambayo yote tunafanya kwa taifa hili lazima ifanywe kulingana na sheria. Vile mumesema, tunasema hii lazima ipunguzwe. Rais hawezi kwa mfano akapeana order akasema hiyo mshahara ya hawa punguza. Hapana, kwa sababu sio constitutional mandate yake. Tuko na organizations, bodies ambazo constitutionally mandated. Kwa hivyo yeye akipeana mapendekezo lazima ipitie katika njia ya kisheria ndio hiyo iweze kufanyika. Kwa hivyo vile wakili alisema hapo awali, na ni mzuri pia saa zingine wakati tunazungumza pamoja tunasikizana then tunaelewana. Kwa sababu wakili alisema ni kama useme tunataka ugali, alafu wakati ugali huwezi kwanza kupika na maji baridi. Wakati mama anaanza kuchemsha maji na chemka, anamwaga unga, ugali bado hajaanza kukoroga hata haija nini. Unasema mbona hujaniletea ugali? Unaona hiyo, alisema mmepeana matakwa yenu. Unasema hakuna goodwill. Kupima kama kweli ako na goodwill, amesema lazima nifanye kitu, si mumpe miezi miwili, umwambie rais tunakupa makataa ya miezi miwili. Ikiwa kweli ndio tutaweza kujaji kama kweli uko na goodwill, ama wakati sisi tutaamua kurudi kwa barabara ama tuamue kuja State House kukusalimia, ni kwa sababu ulituahidi kwamba utafanya hii. Tukasema huyu jamaa sio anatufanyisha PE Nairobi, wacha tumpatie goodwill ya miezi miwili.
Wacha nichangie hapo tu kidogo tu katika maswali.
Hapana Zubeida, hawa wanataka
Nataka kusoma hata kauli za mwananchi.
Katika swala ya goodwill.
Asipofanya hivyo basi ndio turudi sasa kwa ni hivyo.
Katika swala ya goodwill tu kidogo tu
Everything iko na processes.
Zubeida,
ili tuwe na uwazi kidogo.
what we need to agree kwa hii ndugu wasishikane ko goodwill.
Fred.
Goodwill.
Ili jambo ni kweli tulizungumzie kwa watazamaji wako kwa njia ya ukweli.
Naam.
Unapoona watu wamekufa Kware, kisha Director of Investigations wa nchi ambaye imeheshimika sana kwa Afrika mzima na East Africa, ambaye ni rafiki wa United Nations, United States, ambao nchi rafiki wanatumia Kenya kuhakikisha kwamba kuna usalama wa nchi hapa na hii region, na tumesaidiana na nchi zingine tukaangalia maneno ya terrorism imeenda chini.
Naam. Yes. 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 Regionally.
Unapata DCI wa country yetu anasema ati kuna kijana mmoja alipatikana sijui amenyonga wasichana ngapi?
42.
42.
To be honest, je, kuna sub chief pale Kware? Je, kuna chief pale Kware? Je, kuna police post pale Kware? Does it mean that tuko peke yetu? Inamaanisha mimi nikitoka hapa chini nanyongwa tu, alafu hata sijulikani nimenyongwa, alafu after 2 months ati hii wakili alitoka hapa kanyongwa, tumepata ya. What kind of country is that? Hiyo hatuwezi kubali. Ndio hii wanasema goodwill. Kwa hivyo mambo kama haya lazima tuongee, ndio niliita intellectual manipulation. Lazima nchi ionekane kana kwamba iko in control, security officers yao wako in control ya nchi, na sio kwamba wakora na criminals ndio wako in control. Na
Correct.
Naam.
inarejelea ile maneno ya maandamano, kudanganya ama kusema ya kwamba oh, vijana wamevunja supermarket, oh, polisi wako wapi? Utapata polisi wengi saa hiyo wanashika watu kwa kidnap kwa barabara.
Ni jukumu lao. Yes. Yes.
Polisi wengi wamepelekwa kwa VIP badala ya kuchunga wananchi.
Ishmael, kwa hiyo ambayo umekuwa unasema, ungeanza kwa kuwaelezea watazamaji wetu kwamba jana idara ya ujasusi na yule mkubwa wa polisi walitoa ripoti zinazokinzana kwamba huyo mshukiwa alikamatwa, mwingine akasema baada ya kutizama ile mechi kati ya England na Spain, hiyo ina maana ilikuwa usiku, na upande mwingine wa polisi ukasema alikamatwa asubuhi.
Na upande mwingine pia wanasema anaishi 100 meters away.
Sasa hiyo goodwill itajengwa namna gani
Na wananchi wa pale wanasema huyu si
Aya, wacha
ikiwa wale
mwenyeji wa hapa.
nisome kauli mbili tatu za wananchi wanaotutazama, alafu tutarudi katika majadiliano.
tunaowategemea?
Mmoja anasema Zubeda, wasemaji wa Gen Z wakubali kwamba mambo yao yote sasa yana dhamira ya mapinduzi. We all attended formal school, but to claim you know everything in Kenya is a pure ticket to grave, irrespective of cost of the casket. Ni Raphael Kipkulei akiwa Baringo County.
Ni threat kali. Hiyo ni threat kali sana.
Mwingine anasema watching live from Kisii police think we are kids. A man confesses to have killed 42 women. This man is living in slums, one room, iron sheet, walled house, merely 200 meters from police station. Nobody has ever seen these women coming in or had any commotion. No reports of missing persons within stated period for 2 years. The family of the wife have not made any inquiry about their daughter, no case reported to police. Who is fooling who? For sure these people take us for fools. Mwingine anasemaje? Kama rais alikuwa na nia ya kubadilisha nchi, basi hangekuwa na wakati wa kunyoshea kidole mashirika mengine. Mwingine anasema ndugu zangu Gen Z wanataka uongozi bora. Kenya ilikuwa mahali tangu mbeleni. Uporaji mali ya umma serikali zote zimepitia. Simba wa njaa Taita. Mwingine anasema kwamba rais hana msimamo kamwe. Alisema mambo ya harambee yaishe, ila tunamuona akiendeleza michango juzi kanisani. Ruto pia amezidi na ahadi mingi ambazo zitamshinda kutekeleza. Ni Jeremy. Mwingine anasema Zubeda, panelist wajue kwamba Gen Z hawana imani na bunge, ndio sababu wanajibunia alternative na hawana imani na rais sababu wanamuona kuwa muongo na wanaona amecapture asasi ambazo zingewakilisha maoni na maombi ya Wakenya. Mwingine anasema Rais Ruto aweke wafisadi wote korokoroni akisaidiana na mahakama, hata hawa wabunge sina imani nao. Ni David Mwafuga. Mwingine anasema ni Agaga Alex kutoka Dagoretti South. There is no need for more demos. Let's give President time, as Wakili has put it right. Ugali haupikwi in 2 minutes. Zubeida, the immediate guys to your right and left hawajielewi. Naambiwa kwamba hamjielewi.
Anaitwa nani huyo?
Kongole.
Anahitaji atumiwe salamu, manake ni kama amekuwa
Sema jina yake aende asalimiwe, asiende kusalimia.
Alafu akasema kongole kwa your far left and right, wanajieleza vyema.
hasikizi mjadala vizuri.
Mwingine anasema Gen Z should develop an exit strategy with a clear leadership. A prolonged war often ends up in bitter regret, retreat. Re-strategize and build Kenya, better Kenyans, and build better. Kenyans have fatigue issues and low memory. Kenya is not a welfare state where free things should be dished out. This is Dr. Malande Moses Olenyo.
Naam.
Nitasoma kauli zaidi.
Acha ni kidogo tu.
Right of reply kwa hawa wameambiwa.
Yes, yes.
Ya, ndio, kidogo tu, kidogo tu kabla wajibu.
Zubeda, ile nianze tu na kumweleza huyo kwamba nimekuwa najieleza kupitia kwenye social media na kwa forum kama hii kwamba hata tukisema Zakayo ashuke, Tukumbuke kwamba Kenya ni taifa ambalo linaongozwa na sheria na katiba, na kila wakati narejelea kwamba hawa ambao wanawashawishi Gen Z kufanya ile march to State House wanawapotosha. Manake hata tukafaulu kumtoa rais kwa hiyo njia, sisi wenyewe hatutakuwa salama, manake ile katiba ambayo imemweka hapo tutakuwa tumeikiuka. Ndo tunasema tuzidi kuweka hizi shinikizo, tufanye maandamano ya amani, we remain vigilant, lakini kwa yote tunayofanya tufanye kwa mujibu wa sheria na katiba ya Kenya.
Naam, Fred.
Just to respond to chenye ametaja, I think we are very clear in our conscience, sisi kama vijana, kwamba we are fighting against the ills of our society. Na katika haya ills tunajua vizuri tuko na kiongozi ambaye yuko mamlakani ambaye ako na greater responsibility. Na wakati alikuwa anafanya kampeni yake aliweka ahadi. Kwa hivyo sisi kama vijana ni kumkumbusha yale ahadi ambayo alitoa na kumshurutisha azitimize. Sisi kama vijana we are out because tunaona katika zile mazungumzo ya rais wakati alikuwa anafanya kampeni yake hajafanya zaidi.
Naam.
Na tunasema kwamba katika hii hali ya sisi kumshurutisha afanye haki, tumemwona kuna mtazamo ya ki Banana Republic, sababu wakati wewe you are killing demonstrators ama demonstrators wanauliwa katika nchi ambapo wewe ni rais, wakati wewe you are militarizing the police, wakati wewe you keep on lying to the public, then there's a problem. Kwa hivyo sisi we will not quench the fire. We will keep the fire burning, we will keep him on toes, and we only expect him to do the right thing.
Aya, nisome kauli zingine kwa sababu naona kuna nyinyi pia mmetumiwa salamu nyinyi wawili. Mmoja anasema, Zubeida Mambo, our country is heading the wrong direction. We need not only prayers but action. Ni Pastor Bernard Lugonzo. Mwingine hapa anasema ukabila katika kuajiri watu kila mahali ni watu wa kabila moja, tumechoka. Ni Rapando kutoka Kakamega. Mwingine anasema do they have family to know the high cost of living? Mwingine anasema waziri wa sheria hiyo ni tofauti. Anafutwa kwa kutumia mikakati ipi? Article 156. Mwingine anasema eti sasa hivi wale mawaziri waliokuwa wakijipiga vifua wako nyumbani wanasaidia wamama kuosha vyombo. Amesema pathetic reasoning. Mwingine anasema we are not waiting for 2027. We just need a good government for our children and our moms and our lands. Amesema glands, sijui anamaanisha nini. Billy Onunga akiwa Maryland Estate Nairobi nasema asante sana kwa kutazama. Mwingine anasema Ishmael aongee kama Mkenya sio kama foreigner. Amesikia mwenzake akisema wazi kuwa aliwania kiti cha urais lakini alinyimwa ruhusa kwa sababu ya corruption. Kenyans only want accountability of their taxpayers' money. A lot of money has been stolen by these politicians who openly display flamboyant opulence and arrogance. Gen Z hawataki kupindua serikali, wanataka accountability, period. Mwingine anasema Gen Z lengo la kuandamana ni ufujaji wa pesa serikalini. Sasa Ruto akiresign pesa ya uchaguzi watatoa wapi? Kwa nini hawasubiri 2027 badala ya kufanya fujo? Na hata Ruto akiresign Gen Z watatoa wapi pesa kuendesha serikali bila kuchukua ushuru? Na ni Aisha akiwa Mombasa. Na nitakuwa nikirudi na kauli zaidi, naelezwa kwamba tuingie madukani kisha tutasikia kauli zenu na haswa suluhu.
Right of reply.
Nataka kusikia kabla ya kuhitimisha matangazo haya, rais achukue mikakati gani?
Yes.
Kwa sababu mazungumzo nayo wengi wameyakataa.
Sure. Yes.
Kwa hivyo suluhu itakuwa ni gani? Alitangaza kwamba IEBC tutaanza kuona matunda kabla ya siku 10 zijazo. Bunge linarejelea vikao vyake Jumanne wiki kesho. Je, wote wamepata funzo kweli? Gen Z watapata uwajibikaji wanaodai? Tutakuwa tukirudi muda usio mrefu na kusihi siende mbali.